Ya wanawake duniani. Safari ya kuadhimisha siku hii inaanza. Wanawake wafanyakazi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC wanaungana na wanawake wenzao katika mkoa wa Dar es Salaam katika kuadhimisha siku hii kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wanawake wa TIC wanatoa wito kwa wanawake wenzao kuwekeza.
Kwa majina naitwa Helen Aule, natokea TIC TRA. Leo ni siku ya wanawake. Wanawake karibuni sana kuwekeza kwetu. TIC ni kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo haturuhusu kuwekeza wageni tu, hata sisi wenyeji tunaruhusiwa kwenda TIC na kujua fursa za uwekezaji zilizopo. Usifanye biashara yako kienyeji. Kufanya biashara kienyeji kuna madhara, kuna mafaini, kuna manini. Kwa hiyo tunashauri wote tuje TIC tupate maelezo jinsi ya kuwekeza, ujue jinsi ya kulipa kodi na jinsi ya kufanya biashara yako kwa usalama na ufasihi. Tusikurupuke, tusifanye biashara za vificho, tusikimbie kimbie TRA. TRA ipo kwa ajili yetu wote. TRA ni watu wema, wapo kwa ajili ya kukusanya kodi ambazo zitatusaidia kujenga mabarabara yetu na kutuhudumia sisi wanawake pia. Karibuni sana TIC.
Naitwa Mwasi Ayubu, natokea Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Leo siku yetu wanawake, akina mama, na wahamasisha kina mama waje kuwekeza katika kituo cha uwekezaji ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Wanawake tunaweza, kwa sababu wasiogope kusema kwamba TIC inataka mtaji mkubwa. Hapana, tunawakaribisha kina mama waje kuwekeza TIC.
Naitwa Esperanta Simbila, ni katibu wanawake tawi la Kituo cha Uwekezaji TIC. Niko hapa katika siku ya maadhimisho ya kina mama duniani. Hivyo nawahamasisha kina mama wote wasiogope kuwekeza, kwamba kama kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba anasema anataka nchi ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kina mama wanaposikia kituo cha uwekezaji wasifikiri kwamba wasiogope, kutokana na hizo biashara zao ambazo ziko chini, wajaribu kuja kituo cha uwekezaji wapewe maelekezo. Kuna wale ambao wanajiona kwamba wako chini, kumbe tayari wanakuwa wameshakizi mahitaji ambayo yanahitajika kwa kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo nawakaribisha kina mama wote wafanyabiashara wafike katika kituo cha uwekezaji ili waweze kujua taratibu za uwekezaji, waweze kuwa wawekezaji katika nchi yetu ili tuweze kuongeza pato la taifa la nchi yetu. Asante sana.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda anatambua thamani na mchango wa mwanamke kiuchumi na ndiye alikuwa mgeni rasmi.
Ninaufahamu uchungu wa mama anayeuza karanga. Ninaufahamu uchungu wa mama anayeuza samaki na kuuza uji jioni. Nafahamu uchungu wa mama anayeuza mandazi na chapati ili mtoto wake aende shule, lakini wakati mwingine hata wateja hawapatikani, wanalazimika kula mandazi ambayo ndio mtaji aliowekeza kwa ajili ya maendeleo ya familia yake. Na ndio maana likija swala la mama hatuwezi kujadiliana. Nikiona mtu anamnyima haki mwanamke hatuwezi kujadiliana. Nitatumia kila mamlaka nilionayo kuhakikisha kwamba mwanamke anapata haki yake. Leo naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo asubuhi ametuma salamu za pongezi kwa kina mama wote wa marika yote, wa
Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sara Msafiri anasema wanawake wana mafanikio makubwa.
Wanawake pamoja na changamoto tuna mafanikio makubwa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa